Na mtazamaji popote ulipo, karibu tena katika falsafa yetu ya Chungu cha Nasaha, na leo tutafanya mambo kwa mtindo tofauti. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi nitaweza kusimulia kisa cha marafiki wawili, Zinduna na Ambari. Karibu. Zinduna na Ambari walikuwa marafiki wa karibu sana muda wote. Siku moja wawili hawa walikuwa wakitembea jangwani. Safari ilikuwa ndefu sana na yenye kuchosha. Wakati wakitembea kama kawaida yao, waliendelea na michapo ya hapa na pale. Basi katika michapo hiyo wakaanza kubishana. Ubishi ulianza polepole, ila baadaye ukazua mgogoro uliosababisha mojawapo kukasirika sana. Akiwa katika hali hiyo, Zinduna alimzaba mwenzake kofi. Ambari aliumia sana, hata machozi kumtiririka, lakini hakusema kitu. Badala yake akaandika chini kwenye mchanga maneno yaliyosemeka hivi: leo rafiki yangu wa dhati amenichapa kofi usoni pangu. Wakaendelea na safari yao, kila mtu akiwa ameushona mdomo. Kimya kikatawala baina yao, hakusemezana kabisa. Kiu nacho kiliwakaba sana. Baada ya mwendo mrefu aliona kisima hewala, kila mtu alishusha pumzi nzito. Kwa kuwa hawakuwa na chombo chochote watakachotumia kuchota maji hayo, walianza kuyafakamia kama ng'ombe. Bado hakuwa wakisemezana. Katika harakati ile ikatokea Ambari yule yule aliyechapa kofi hapo awali akateleza, nusura kutumbukia kisimani. Ila kabla hajafika mbali, Zinduna akamwahi na kumdaka mwenzake mkono, akamvuta mpaka akafanikiwa kumwokoa, akamlaza pembeni na kumpa huduma ya kwanza. Ambari alipotulia na kurejea kwenye hali yake ya kawaida, akaandika kwenye jiwe kwa wino usiofutika maneno yaliyosomeka namna hiyo: leo rafiki yangu wa dhati ameokoa maisha yangu. Zinduna alishangaa sana, akamuuliza, nilipokupiga kofi uliandika kwenye mchanga, na sasa nimekuokoa umeandika kwenye jiwe, kwa nini? Ambari hakumjibu. Yeye alinyanyuka akaendelea na safari. Zinduna mpaka leo yu pale pale akiyatafakari maneno yale ya kitendawili. Mtazamaji, unajifunza nini kutokana na kisa hiki? Labda ni kutoe vumbi tu kwamba inapotokea mtu fulani akakuumiza maishani, inapasa kuandika masononeko yako mchangani, ili pindi upepo wa kusamea unapovuma maandishi yao yafutiliwe mbali. Lakini pale inapoondokea mtu akakutendea wema, unapasa kuandika wema huo kwenye jiwe ambako hakuna upepo duniani utakaoweza kuyafuta maandishi hayo. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako wa falsafa hii na hadithi, Zani Mohammed. Uwe na wakati mwema, maasalama.